Hi guys. Hi, welcome back to our YouTube channel. Karibuni sana wase, nimewamiss. Nimewamiss. Mnaona venye nimefurahia, nywele imechapa. Tuko hapa place inaitwa Yestebook. Tumekuja kupatana na rafiki yangu Mkenya. Mmemuona of course kwa videos. Ndio watoi wacheze pamoja. Na leo niko na good news for those who are already here, wale Wakenya wako huku Germany na wale Wakenya wanataka kukuja. Leo niko na very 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 good news. Germany on the 23rd of this month wamepitisha, parliament ya huku imepitisha law ingine poa, eh? For us, as in kwetu ni poa. So hiyo ndio news yenye nataka kuwashare leo. Zile good news nilikuwa nataka kuambia ni, unaona kitambo ndivyo uweze kupata citizenship ya huku Germany ilikuwa ina take up to 8 years, na hizo 8 years lazima ungeonyeshana unaweza ongea Kijerumani, lazima ungefanya course inaitangwa integration course, lazima ungeweza pia kujitambulisha unajiweza kifinancially. Lakini hiyo law kutoka 23rd of this month hakuna tena. Eh, who need no, you no longer need 8 years. Unaweza apply for the German passport, yeah, within 5 years. Na kama unaweza kuongea Kijerumani to a level of C1, yani umejiintegrate vizuri, you don't even need those 5 years, una need 2-3 years. Na wale watu walikuja huku kitambo, wenye walikuja before 1979, hawa wa need to prove anything, you can just apply for the German passport. Na German passport inakuanga poa kwa sababu it's very very strong, you can go to many places bila kuhitaji visa. Na kama last time venye nilienda UK, mliona mimi hata sikuwa na need kupitia kwa security, sijui kuchukuliwa ma fingerprints, sijui manini nini. Hapana, kwa sababu umesikia hiyo story nilikuwa nawaambia venye nilienda UK, mi sikupanga line kwa security ati passport control. Hapana, mi nilipitia two place, nikascan passport, nikatokea on the other side. Lakini sasa when it comes to investing back at home, tulibidi to give up our Kenyan citizenship, of which saa hii the other good thing is Germany imeitikishia watu pia the dual citizenship imepitishwa. Unaweza chukua German passport na you can still keep your Kenyan passport. Ni salimia watu.
Saseni, mi naitwa Jenny.
Wewe ni nani? Na ulikuwa hapa last time by the way. Waugire kwanyu niku?
Ndaigire rĩu ũrenda njarie Gĩkũyũ?
Hapana, Kiswahili.
Wacha niongee Kikuyu.
Ah ah, we ni Kikuyu napenda.
Tũrerirwo atĩrĩrĩ, tuliambiwa, unaona, by the way, kuna kitu tunafanyanga yenye si poa sana.
Ah, hiyo ni Kikuyu eh.
Okay, ni poa sana kuongea Kikuyu, Kiswahili.
Aha.
But hii lugha yetu kwenye tumetoka ni kama inapotea.
Aha. Gani Kikuyu?
Kikuyu ama wenye wanaongea Kijaluo ama wenye wanaongea nini.
Inapotea aje na venye kwanza sisi wa Kikuyu tunapenda kuongea Kikuyu.
As in, what? Yes, sisi.
We!
Lakini hebu nikuulize Ruth, watoto wako wanaongeanga lugha gani?
Eh. Kizungu na Kijerumani.
Lakini ni wa Kikuyu.
Eh, ni wa Kikuyu.
That's why I'm saying lugha yetu tunafaa
Aha. Tuitunze. Tome.
tumegitire itige kura, because now the next generation marega kumenya Gikuyu ri, nani watajulia wapi? Kwanza wenye wanaishi huku Germany. So
So Jenny, back to it. Umesikia siku hizi Germany umeitikishwa kuchukua German passport bila kugoja 8 years.
nimesikia hivyo. Nimesikia okay, nimesikia hiyo, but kuna ingine nimesikia that mtu anaweza kuwa kupata dual. I don't know kama hiyo imepitishwa.
Pia ya dual citizenship imeitikishwa.
Really?
Yeah, unaona sasa
Meine Flasche. Yeah.
Liam, du kommst auf Video. Darfst du auf Video sein? So Jennifer Rogers, waambie, umesema aje hiyo story ya dual citizenship?
Yes. Hiyo story ni poa sana. Nimeisikia and yani hiyo ni story poa sana kwa wenye wanaishi huku, because before then haikuwa inaruhusiwa. For now, yeah.
Tulikuwa tuna have to give up the Kenyan citizenship, kuna kudenounce.
Exactly. Yeah.
Alafu inakuwa ngumu kuinvest home.
Yeah.
Juu huwezi nunua shamba kaa foreigner, ilikuwa inabaki una lease.
Exactly. And hiyo ndio, that was one of the reasons yenye nilikuwa nimeshikilia my passport, yeah.
Wewe hukuchukua.
Juu kuna vile nilikuwa nafikiria, okay, nipatiane and then, but now when it is allowed to have dual, that is so good. Those are good news and I'm looking forward to apply for mine. Yeah.
Alafu unajua wale watu wanakuja saa hii, kama hiyo opportunity card imetokea, unaweza kuja alafu after 3 years, juu wanasema after 3 years already, kama umejiintegrate vizuri, kama umesoma German language vizuri, unaweza chukua hiyo citizenship. Alafu unajua ukiwa na German passport unaweza enda places mob.
Yeah, kama Ruth huyu ni traveler.
Mama, was ist das Ding?
Ruth ni traveler. Kama juzi tu si ulikuwa UK?
Yes, ndio nilikuwa naambia nilikuwa UK na hata uneed visa.
Yeah. You don't need a visa, and when you want to go to America hausumbuliwi. Yeah.
Sijui ati uanze kufa kuenda embassy nini, hapana, vitu mob unapata online.
Unapata tu online. So hiyo story ni poa sana. As in we are so happy wenye tunaishi huku, wenye tunashikilia, tumekwamilia passport zetu za Kenya 'cause tuko eligible, but kuna venye mtu alikuwa nasikia
But nasikia pia sisi wenye tuli denounce tunaweza apply tena Kenyan passport.
Yeah, exactly.
Alafu unakumbuka ile ujinga ilikuwa ya kuapply visa Kenya, na wewe ni Mkenya, unaenda Kenya, unatumiwa na familia yako invitation ndio uweze kupata visa ya kwenda home.
Yeah, like yeah, but okay, hiyo ilikuwa ujinga, but on the other hand you are not a Kenyan anymore.
Yeah, people tried kufight hiyo story, wakaambiwa tukisema nyinyi muingie hivyo, si kama nyinyi Wajerumani, mbona mnataka kuingia hivyo?
Yeah, saa zingine yeah,
Of which ilikuwa ina make sense, lakini Wakenya unajua tunapenda vitu za bure.
tunapenda vitu za bure, tunapenda arguing and so sometimes on that issue of visa nilikuwa, that was, it was, yeah, logic, as in you're not a Kenyan, apply for a visa.
Logic.
Yeah, but now with dual,
Alafu unafikiria hiyo story ilikuwanga rahisi, hiyo kuapply visa, hiyo ilikuwanga process, haikuwanga rahisi. Alafu unaenda unastampiwa 3 months aki na unaenda kwenyu surely.
Yeah, after 3 months ziki expire, kama bado uko kwenu, sasa we ujipange, like you are living there illegally.
Yeah. Hadi wanauliza kama ni single entry ama ni multiple entry, tamaka.
Yeah, exactly. Those are the reasons mtu alikuwa anakwamilia passport yake, but now, yeah, we are looking forward. At least we have been considered, and those are good news. I can only say that those are good news.
Alafu wale wenye walikuja before 1979, unajua kuna watu wanakuanga huku wazee hivyo. Hao hawa need kuprove anything, like hawa need kuprove wanaweza ongea Kijerumani, hawa need kuprove wamejiintegrate ama wako poa financially, hao wana apply tu.
As in anakuwa automatic, anapewa automatic nini, Deutsch pass, yeah?
Alafu kuna wenye tuseme Waafrika wawili wameoana, kitambo mkizaa mtoto alikuwa anapatiwa citizenship ya mzazi.
Yeah.
Saa hii after 5 years kama mzazi mmoja amekaa Germany more than 5 years, mtoi anapatiwa automatically visa ya nini?
Anapewa passport ya nini, say visa.
Anapewa passport ya Kijerumani.
Yeah.
Lakini unajua mtoi akipatiwa passport anapewangwa dual bado.
Yeah, exactly. Kama like your kids are not wako,
Watoto wangu wako German kwa sababu pia mi ni Mjerumani.
but babake,
Babake bado alikuwa ameshikilia ya Kenya, ndio in case tunataka kununua tu vitu Kenya tunanunua na jina yake, na huku tunafanya na mimi.
si ndio? Exactly.
Alafu kuna mtu aliniambia, "Hey, Ruth unakwanga mdairy, unaitikia muinvest na Kevo Kenya." Mimi unajua kuna
Where's my stone? I need my stone.
Yeah. By the way, there is also that case that
Where's my stone?
Liam, you keep appearing on my video.
here.
Go away from mama.
No, not that one.
Kata hiyo video first.
Haja haonekani.
Haru mahiga maya ndindaga ngĩrwo njige. And you are doing it together, yeah? Ngwĩciria andũ nĩ makoragwo matarĩ na financial knowledge, arabu niĩ njugaga financial kĩrĩa rĩ nĩ ta as long as nĩ mũra have sex na mũthuri waku rĩ, even financial, you have to be so naked with finances, otherwise wana mabirithi.
Knowledge. Yeah. Ah, Sasa ndio nilikuwa nakwambiaje Jeni, unaona venye watu wao uniuliza unaitikiaje Kevo invest.
Yeah.
Mi naambianga mtu one, marriage hainanga guarantee. Either ukue home ama ukue huku. Si hata sisi kuna vitu tunafanya huku na ni mimi ndio niko in charge.
Yeah. Yeah, exactly.
Alafu kama unaona huyu mjamaa wa Seto etagwo atia? Huyu the black guy, huyu mfamous. Etagwo atia?
Kenya, no?
Huyu mwenye alikuwa anakuanga na show kama hizi za, acha sasa unasikia Jenny, ndio nilikuwa nasema marriage hainanga guarantee.
Hi. Yeah. Hainaga guarantee, and me, I'm a very good counselor for marriage. I always tell people, focus on the positivity. Kama mna have fun leo, enjoy it 100%. Ne? Hakuna mtu anajua about tomorrow. You don't know whether you'll be together tomorrow ama utakuwa nini. So ile ati mnaishi na mtu lakini unashtuka, oh, I don't give him my money, sijui.
Yeah, ati sitaki kuinvest na yeye sijui nini.
Yeah.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia, unaona kaa Steve Harvey huyu wa Stato, nilisikia alikuwa analala kwa streets, analala kwa gari. Sa amehustle maisha yake yote up na sahii wameachana na wife yake, anaitisha half of it. Hakuna kitu unafanya kwa sababu in marriage inakuanga hivyo half half, of which watu wengine wanaona like it's not fair kwa sababu huyu mama wanasema hakufanya anything, lakini hatujui ni nini alikuwa na go through.
Exactly. Yeah.
Mi nasemanga ukiona mundu akiuma onokorwo wi counselor niwe ũĩ nĩkĩ arathiaga through in that marriage
Eni, alafu andũ maraiga, watu wanasema hakuna kitu wife alikuwa amenini invest, even supporting that husband.
to hustle that money.
Yeah, husband akikuja home anapata a warm home, and so unajua hata housewives, they do a lot.
Bring that in. Yeah.
People wana ignore, wanaona like, yeah, that is just a housewife, and no, you are the manager of your home, yeah, as in mtu hawezi sema ati the wife of Stevie Harvey, sijui how long have they been married anyway? I don't even know.
Yeah, for a long time, I think.
Exactly.
Yeah.
So this Stevie Harvey hakupata success overnight, ndio?
Yeah.
So that means the wife have also been supporting the husband, not financially, but yeah, exactly, yeah.
Emotionally.
So yeah, she also contributed. I don't know whether it was worth all that money, whatever she asked for, but they have the money.
Lakini on the other hand, back to the
Yeah, here there's a video.
hiyo story ya German citizenship, venye pia Kevo alikuwa amemaintain Kenyan citizenship, tukitaka kwenda place ka last year tulienda holiday Turkey, inabidi yeye ana have kuapply visa, alafu visa ikadelaishwa tukaenda Turkey peke yetu.
Yeah.
As in mnaishikilianga, lakini ilikuwa na disadvantages mob. Alafu ukienda kila mahali una sijui unaitishwa sijui Ausweis, sijui unalipa mi ilikuwa hassle.
Yeah.
Ukiona nikigive up ni venye ilikuwa hassle.
Yeah.
Tajikiria gaka maitho Jennifer, ni venye ilikuwa hassle.
Yeah. Yeah.
Alafu umesikia pia wamepitisha law ingine, unaweza badilisha majina.
Yeah.
Hiyo ya majina umeisikia?
So nimesikia nikitaka kubadilisha my name Jennifer na najiita Waithera, ama nikitaka my surname.
Yeah, unaona hawa huku Germany si hizi history ya ma transgender simetikishwa. So kuna wenye walitoka Jennifer wakaenda Joseph ama Jonathan.
Oh,
So hawa wanaweza register with their new name.
okay.
Alafu kuna wasee ka mimi venye tulifanya wedding hatukufikiria ati tubadilishe jina nichukue surname ya Kevo Kenya.
Yeah. Yeah.
So watoi wanaitangwa surname ya Kevo huku na mimi bado naitwa Kimani juu si kubadilisha jina.
Kimani, yeah.
Alafu huku Germany si Kevin anaitwa Kevin Muiruri.
Yeah.
Watoto hawawezi itwa wa Muiruri, wanaitwa surname ya mzazi, either waitwe Kimani ama waitwe Waithera juu Kevin anaitwa Waithera na mimi naitwa Waithera. So hakuna venye ningechukua surname ya Kevin.
Okay.
Umeshika?
Ah, yeah.
Mi naitwa Ruth Waithera Kimani na Kevin surname yake, Kevin anaitwa Kevin Muiruri Waithera.
Yeah.
So hawa wengine hawa watatu Kevo na watoi wanakwanga family Waithera na mimi naikwanga Kimani peke yake.
Okay.
So hata saa zingine mtoi uniuliza, kwa nini wewe unaitangwa Kimani tunaitwa Waithera?
Na sisi tunaitwa, yeah.
Sasa saa hii venye hiyo story iko hivyo, mi naweza badilisha jina niite Muiruri, alafu watoto waitwe wa Muiruri, wachukue surname yangu, lakini Kevo bado atabaki Waithera.
Ujiite white. Ah. Yeah, Muiruri sasa. Okay.
Umeshika?
Yeah.
Juu haezi itwa na second name yake,
Name yake. Yeah, exactly. I have the same, niko na the same issue, as in hata mimi watoto wangu wanaitwa wamepewa hiyo surname yao, ya surname sasa ya Yeah, yenye wana the family name.
jina ya babao mzee.
And na mimi bado ni Kiarie.
Au kuchange? Huku change na venye naonanga hiyo jina ya Kijerumani ni kama iko na advantage huku.
So yeah, it has advantages.
Unaitwa Frau Heinrich, Frau Arens.
Frau Arens. And then by the way,
Alafu unatokea mtu mweusi wanashindwa
yeah, especially kama unatafuta hao.
Yeah.
Unajua huku kuna kuanga na kimenyano, eh?
Yeah.
So wanaona kama mi naitwa Frau Arens, nimesha apply nini nini, nimeitwa kuona kuview hao, alafu wanaenda wanaona Nenyaguthi.
Ni wewe. Eh.
Yeah, inakuanga na advantages, but sijui kwa nini siku change. I don't know.
By the way, naonanga as in kaa watu kaa nyinyi mko na German names, naonanga inakuanga na advantage.
Siku change. Yeah, but I think on the other hand, niliona it is a bit complicated because all my certificates zangu ni Kiarie.
Lakini si unajua huku Germany kila document yote ukijaza inaulizanga mtu Geburtsname. Umekumbuka hapa pa Geburtsname? Geburtsname ni birth name.
Birth name.
Kama ulizaliwa ukiwa Kiarie na ile uko nayo saa hii, ikwangi complicated, wanaulizanga hiyo kila mahali.
I
No reke ngwire, umekuja hapo pa kimenyano. Kimenyano ni ile watu kujuana.
Kujuana, ni watu kujuana, eh?
Wacha nikwambie, mi najijazanga nasema sijai face hiyo kitu live. Guy, juzi nimeingia BlaBlaCar. BlaBlaCar ni ya unaweza drive, ni car sharing. Huku Germany kuna hiyo car sharing, kuna app yenye unajaza details zako, alafu unaweka profile picha yako.
Yeah.
Si mi nikaweka oh, ni arenda kuagana.
Muhe.
Nikaweka arenda kuihugia ama akunywe.
Kuinuka turainuka riu. Yeah, Ruth.
Nikaingia nini? Nikaingia kwa BlaBlaCar. Kuingia kwa hiyo BlaBlaCar app. Si nikajiregister, nilikuwa nataka kubukia mtu gari kutoka Berlin na kuja Hamburg. Siku hizi una register hadi unalipa, alafu hiyo the person on the other side ana confirm. Guy, mimi watu wanne walikataa kunichukua, ndio nikajua hao wamekataa kunichukua juu mimi ni mweusi.
Yeah, kuna kuanga hivyo, as in watu husema kuna unaweza face hiyo racism directly ama ile, as in unaweza ipata directly ama kuna vile tu una feel you don't, someone don't, mtu hafai, si lazima mtu akwambie akuite matwitaga atia huku negea.
Na Kijerumani wanaitanga mtu aji by the way.
Negea.
Eh.
Negea. Yeah, si lazima mtu akuite nigger directly.
Hata ile luka nakupatia.
Hata look, there's a way you feel uncomfortable. Yeah, so yeah, I understand you kusema you faced it, see, directly, but indirectly, yeah.
Yeah, unashindwa wewe, stop drinking dirty water. Unashindwa mbona huyu mtu ananidharau na si eti siwezi shindwa kulipa. Si eti unashindwa kulipa, ni venye anaona ni kama Feli naye ni kama anaona nitabeba mtu mweusi kwa hii Audi yangu ama hii Mercedes yangu.
Yeah. This Yeah, exactly.
Anyways, hiyo kitu ya kubadilisha jina nilikuwa nasema like for us hii tunaweza change tuitwe family Moirore, lakini on the other hand Kevo atabaki tu kwingine, so hai make sense bado.
Yeah, maybe in my case it would make sense because it's different.
Yeah.
Now it would be easier anyway because kama mimi nikienda Kenya na watoi
Guy, by the way lazima uandikiwe leta na baba yao.
lazima niandikiwe barua. Yeah, lazima niende na barua sijui nini, otherwise hautaenda.
Utaambiwa umeiba watoto.
Yeah, juu niko na different surname na watoi wako na different.
Surname. Yeah, hata mimi ilikuwa hivyo last time nikienda na Eliana na juu wako na Waithera na mimi ni Kimani.
Yeah. Yeah,
So hapo kwa airport tunaulizwa ako wapi baba ya watoto?
exactly.
Hmm?
Yeah.
Please. Yeah.
Unaambiwa ako wapi baba ya watoi, ama unaambiwa, in fact me I had a letter, mi nilikuwa na barua na bado walitaka kuongea na baba yao. So
Wanajaribingi kupiga usiko unaiba watoto.
yeah, but on the other hand I find it very good, wana protect watoi.
Yeah.
Anyone can be carrying your kids alafu apitishwe tu. So those are good measures.
By the
That one is okay, but with the name
Niki?
Gwĩtĩkia maĩ ndirakũhe mothe ũka ngwĩkĩrĩre, but nicht trinken, ne?
Niki urenda?
Das ist echt dreckig, ne?
Nicht trinken, okay?
Hm?
Here, bring mal das erstmal in Müll.
Nicht trinken hier. Yeah, gell.
Bring mal das in Müll. Bring das in Müll.
Yeah, so the name change, that one is something I will embrace. And also the dual, this kuchukua hii passport ya huko, it's favoring us big time.
Dual citizenship. Yeah.
So yeah.
Alafu mi naona ni poa. I think Germany is becoming more open to us like foreigners. Imebidi wakuwe poa, wakuwe better.
Yeah. They need us anyway. I would say so. They need us.
Yeah.
As in, sisi ndio wanahitaji. Otherwise, if you are not there,
So utaambiaje wale watu wanataka kukuja?
kujeni. Niliambiwa, nilisema kwa ile video ingine, as long as you're not lazy. And
Uliambiaje watu kwa ile video ingine?
ile video ingine nilisema kama unataka kuja Ujerumani usiambiwe ati kuna racism. Yes, kunayo, but kuja ni kupambana na hali yako, as in if you'll get a better life, utapata chance ya kusoma. If you're not lazy, you're willing na you're not choosy. Unajua kuna mtu anaweza kuja aseme, "Hey, mimi nursing ama inaitwa aje hii job ingine ya homes ama even cleaning." Kama we si mtu wa kuchagua, kuja. It is a stepping stone if you are doing cleaning, and then you'll find your way. Otherwise, yeah, otherwise don't come saying, "Okay, mi niko na degree, siwezi fanya hivi," then
You'll find your way up. Kwanza kunanga watu wabaya kama wale wako na paper, elimu ya karatasi.
Yeah, exactly, ne?
Nasemanga most of those people, na si kwa ubaya wasi, unasema, "Oh, I have a degree, I have a master's, a PhD," lakini unaangalia huyo mtu unaona huyu dari na ugi. That person has no wisdom.
Nĩ kũrĩ ũgĩ wa mũciarĩre na nĩ kũrĩ ũgĩ wa mũciarĩre nĩkuo ũkorwo wĩtagwo atĩa, ũkorwo wĩ streetwise, yeah? Ona wa
By the way, kuri andũ, kuna watu hawakuangi wamesoma lakini they are very wise.
mũtikanjoke. Yeah, exactly. As in, unajua kujimaneuver. Eh? Hujasoma, umefika class 8 ama form 4, but unakuja unapata mtu ameanza job, ameanza hata biashara ya kupika ama ameanza business yake ya cleaning. You don't have to be ati so educated to make it here. I mean, it can be a stepping stone and then
Ile kitu mi waambia watu, Jenny, ni ukikuja integrate with the right people, stay updated, like do your research, zile vitu mpya zina happen, kwa sababu ule mtu utakuja huku upatane na yeye anaweza determine ile future utapitia, kwa sababu kuna watu wanaweza kupoteza na kuna watu wanaweza kuguide.
yeah, exactly. Yeah, I always say usiogope. Yeah, exactly what Ruth is saying, kuintegrate. Si ile tunasema unaambiwa, "Hey, Wakenya, kaa mbali na Wakenya." How will you know your way?
By the way, hiyo story ya Wakenya, I think hii video hatuwezi maliza leo.
Yeah. No.
Unaona kama juzi, by the way, tumepoteza Mkenya. Uliona hiyo story?
Yeah.
Hiyo story ya Wakenya kusema ati sitaki kukaa na Wakenya wengine, ujue kitu ikikuhappenia, sisi ndio watu wenyu.
Sisi ndio tuko.
Watu wenyu wanatafuta Kenyans in Germany wawasaidie kupata mtu wao.
Yeah.
So wewe ukijitenga na Wakenya kwa sababu you feel like you are a tick better, we hebu hiyo story nitaongelelea another time.
Yeah.
Sitaki watu waseme tulichukua advantage ya hiyo story tuka make content.
No, that one is not even a part of the story. We just mentioned it, but it's a big issue here. People saying, "Oh, I don't want to interact with Kenyans," and I find it sad. I mean, ati mi sitakangi kwenda kwenye Wakenya wako.
Yeah.
And then you become depressed. You are there alone in your home because hautaki stories za Wakenya, sijui nini. Me, I always say, just always try to make friends, and ukipata mtu she is not your, si wa type yako, I can say, for lack of better words, yeah, maybe hamna vibe, ham vibe. Ukiona mtu ham vibe, shuka, enda ukisonga.
Songa, songa. Yeah.
Ukipata you'll still find your someone up there. I mean, don't fear to integrate with your fellow Kenyans.
Hey, Jenny, it's always nice to have you here.
Yeah, it's always my pleasure.
Eh? Ulisema kwenyu ni wapi by the way? Guy.
Ikino.
We ni wa kidogo.
Ikino Kiambu.
Eh, hey. Na kwenyu si mbali by the way. Nyi ndio mnaendanga ushago na 20 minutes kutoka Nairobi.
Kwetu kwanza tunaenda ushago. Yeah, hata ukienda kukaa Nairobi ni excuse tu utoke ushago tu, as in, yeah, utoke Mahutini.
Eh, utoke na huko Mahutini.
Otherwise, home ni Ikino, tunapenda Ikino.
Yeah. By the way, wase Jenny anaishi like 40 minutes away na ako na two boys who are almost the same age na Eliana. So nikasema wacha tukuje hivi leo tuwatembelee watoi wacheze pamoja.
Wako same page.
Oneni hii imetoka nusu. Tutoe tu ikae hivyo.
Ruth, nilikwambia join me, kuja tufanye micro.
Microbraiding.
Imagine saa hii sijachora, it's just like that. Na I think I will go again.
Hiyo nitafanya pia. Anyways guys, kwaherini, wacha tutoke. Unaona saa hii venye kuko na mwangaza hivi. Saa hii ni usiku. Saa hii ni saa ngapi, Jenny?
Inaenda 7.
Saa hii ni 7 jioni. So wacheni tujitayarishe tupeleke watoi home wakule alafu tukalale.
Na watu walale.
Anyways, nawapenda na see you in the next one.